Nyanduli kweli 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 Nyanduli. CCM oye!
Naitwa Sharifa Ali Mautanga, ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, naishi mtaa wa Mwembe, tawi langu la Mwembe. Nimesimama hapa kwa ajili ya kutaka kunena neno ambalo sisi tumewachagua viongozi wetu. Viongozi wetu ni wako watano, ndio safu iliyochaguliwa kwa halali, ambaye ni mwenyekiti wetu Thomas Nyanduli, amepita kwa kura nyingi tofauti na kura zingine zote ambazo waliopiga kura mwenyekiti wengine. Na viongozi wetu watano wasaidizi wa Thomas Nyanduli nao wamepita, na hakukuwa na upendeleo wa aina yoyote, kwa sababu walipita kutokana na kura zao na wingi wa kura zao, na hakukuwa na upendeleo. Kama kungekuwa na upendeleo, basi kila tawi angetoka mgombea mmoja mmoja, lakini kwa kila tawi wengine wametoka matawi wagombea watatu, wengine wametoka wagombea wawili, wengine wametoka wagombea wengine, na tawi mengine hawajatoka hata mgombea mmoja. Kama ingekuwa kuna upendeleo wowote, basi matawi mengine yangekuwa na upendeleo, lakini wagombea wote wametoka kutokana na kura zao zilizojitosheleza, zimeangaliwa na kura zao, hakuangaliwa upendeleo, kabila, dini wala. Tunahitaji chama chetu tukijenge ili tupate kuendelea na maendeleo yawepo. Ameaminika Thomas Nyanduli kutokana na kazi zake alizozifanya. Ameleta umeme, ametuletea maji, ametuletea shule, ametuletea zahanati pale. Huduma zote muhimu tumezipata, kasoro barabara. Barabara ni jukumu la manispaa ya Ilala, yeye jukumu hilo haliwezi, lakini bado analipigania na analisemea kwa madiwani mpaka huko kwa wabunge, na wanaonekana mwenyekiti msumbufu wa kusumbua maendeleo katika eneo letu. Sasa tunahitaji mwenyekiti huyu akae hata miaka 100 katika eneo letu.
Mariam Jackson, natokea tawi la Mbondole. Mimi ni mwanachama wa CCM na kwenye kupiga kura nilikuwepo. Nimepiga kura na bahati nzuri nilikuwepo mpaka wakati kura zinahesabiwa. Uchaguzi ulikuwa ni wa halali na ulikuwa wa wazi. Hakuna mtu ambaye amenyanyaswa, hakuna mtu ambaye amependelewa. Kama alivyosema aliyopita kwamba kuna matawi mengine hajapata wakilishi kabisa kwa sababu kura hazikutosha. Uchaguzi huu haujafuata dini, haujafuata kabila ya mtu. Kwa hiyo kama mtu ana madai yake ya msingi aende mahakamani.
Naitwa Jacob Mwakilasa, ni mjumbe shina namba 8. Nilikuwa kwenye mtakato usimamizi wa nini kama wakala, lakini waliokuwepo hao sio wapiga kura. Lakini tunashangaa wanaleta malalamiko kusema uchaguzi ulikuwa sio wa haki. Uchaguzi ulikuwa wa haki, kura zilikuwa zinahesabika kwa wazi kabisa, na katibu wa wilaya alikuja kwenye vituo kukagua vituo. Jamani, je, hapa je usalama upo? Kuna matatizo au kuna shida? Watu wakasema kuna shida kiongozi, uchaguzi unaenda vizuri. Tena tulikuwa wakati tunahesabu kura. Kwa jambo kura ilikuwa la wazi kabisa, hakuna mtu aliyependelewa. Kwa kweli viongozi Thomas Nyanduli amepita kwa halali, kwa kura nyingi, hakuna mpinzani.
Mimi kwa majina naitwa Chacha Majeshi Mwita. Watoto wetu kipindi mimi nakuja huku tulikuwa shule ilikuwa, lakini ilikuwa shule mbali kama kilomita 4 au 5 hivi kama sikosei. Ndio. Watoto kipindi cha mvua walikuwa wanapata shida kwenda shuleni. Sasa wakati wa mvua ni lazima mzazi ufike kule kwenye vivuko ili umvushe mtoto aende shuleni, na muda wa kurudi tena urudi mvushe mtoto aje nyumbani. Lakini sasa hivi nashangaa tuna shule hapa hapa Mwembe, tuna shule hapa hapa Mbondole, watoto wetu wanasoma sasa hivi huku karibu, hata mvua zikinyesha wazazi tunalala kwa amani, hatuna shida nyingine.
Mimi naitwa Salum Saidi Manda. Nyanduli ni kiongozi. Mimi binafsi kama bado uhai bado ninao, hata uchaguzi huu nitapiga kura yake.
Sawa sawa sawa. Mungu akubariki mzee, akutangulie.
Ni mtu ambaye anayosimama kutafuta maendeleo, havunji utaratibu wa kimaendeleo, hapana.
Kwa majina naitwa Segere Peter Mseti. Ombi langu kwa chama na serikali, tunamtaka mwenyekiti wetu kwa mahitaji muhimu, mwenyekiti ambaye hana makando kando, mwenyekiti chuma mtu na nusu. Tunampenda, tunamhitaji. Hawa wanaokimbia mtandaoni na kumchafua ni watu ambao kura zao pia hazikutosha.
Ninachokiomba kwa chama na serikali kwa sasa, mgombea wetu aendelee kuheshimiwa, aheshimiwe kwa sababu ndiye aliyeshinda kwa kura nyingi. Mgombea ana kura 600 na mgombea huyu licha kwa pamoja kuwa mgombea ameongoza, amefanya mambo makubwa sana katika mtaa wetu wa Mbondole.
Sasa asipokuwa makini mgombea huyu wakapokea mambo kutoka kwa watu ambao ni mamluki wa Chama cha Mapinduzi, tutaenda kupoteza kiongozi ambaye anapendwa na wanachama, kipenzi cha wanachama, ambaye amesimamia maendeleo yakaja kwa kasi. Miradi yote ilikuwa inatajiwa hapo imekuja kipindi chake chote.
Uchaguzi una utaratibu wake. Kwa kawaida mgombea yoyote au unapofikia mahala hivi vitu vina utaratibu, kuna kanuni na sheria zinatumika. Ukimwona mgombea anathibitisha kwa kusaini, basi ameridhika. Uchaguzi ulikuwa huru na ukuwa na fujo, na mwisho wa uchaguzi wagombea